Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde amewataka viongozi wa migodi nchini kujenga na kudumisha mahusiano mazuri na jamii inayowazunguka sambamba na kuwasaidia kuwainua kiuchumi ikiwa ni pamoja na kununua bidhaa zinazozalishwa na jamii hiyo. Hayo ameyasema akiwa katika ziara yake mkoani Singida alipotembelea mgodi wa uchimbaji dhahabu wa Shanta Mining Company Limited uliopo katika halmashauri ya Ikungi mkoani Singida.
Lazima tuendelee kujenga mahusiano mazuri na jamii inayotuzunguka, na nimeona miradi yenu ya kurudisha kwenye jamii CSR ambayo mnafanya kwa mujibu wa sheria, kifungu namba 105 kimeelekeza hivyo. Endeleeni kuboresha mahusiano mazuri na wananchi wanaozunguka maeneo yenu, kwa sababu hawa ndio hasa walinzi namba moja wa rasilimali hii. Furaha yao ndio mafanikio yenu pia, msiwaache wakiwa na manunguniko. Kwa hakikisheni mnajenga mahusiano mazuri, mnasaidia kuboresha huduma mbalimbali ili wananchi waone uwepo wa mgodi huu una manufaa makubwa katika maisha yao, na mkifanya hivyo itasaidia sana katika kufanya kazi yenu iwe rahisi. Tunaamini kupitia miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa pia hapa, na hasa mradi wa skimu ya umwagiliaji wa Mang'onyi ambao wananchi watapata fursa ya kuweza kuzalisha mazao zaidi ya mara mbili kwa mwaka. Ninyi muhakikishe kwamba mnakuwa sehemu ya kusaidia kuwa sehemu kubwa la soko ya bidhaa ambazo wananchi watazalisha ili nao wanufaike kiuchumi na uwepo wenu katika eneo hili.
Katika hatua nyingine, Waziri Mavunde ameuagiza mgodi huo wa Shanta Mining Company Limited kuharakisha zoezi la ulipaji fidia kwa wananchi walioachia maeneo yao kwa ajili ya uchimbaji ili kuepusha mwingiliano na malalamiko kutoka kwa wananchi kwa kucheleweshewa fidia zao.
Mnaendelea na zoezi la fidia kwa ajili ya kuwafidia wananchi wale ambao wamepisha maeneo. Hakikisheni mnaliharakisha zoezi hili katika maeneo yaliyobaki ili eneo hili libaki kuwa salama kwa ajili ya shughuli za uchimbaji na lisingiliane tena na uwepo wa makazi ambayo hayahusiani na shughuli ya uchimbaji. Kwa hiyo niwaachie kwenu kwamba muhakikishe mnakamilisha fidia kwa haraka katika maeneo ambayo yamebaki, lakini niwapongeze kwa namna ambavyo mlifanya fidia katika eneo la kwanza. Nimeona utaratibu mlioweka ulikuwa ni mzuri ambao umesaidia kugusa maisha ya watu na hasa katika ujenzi wa zile nyumba. Naamini pia maeneo yaliyobaki mtafanya kwa haraka ili tuondoe kundi dogo lile ambalo limebaki na simanzi ya kutokupata fidia yake kwa wakati.
Naye meneja mkuu wa mgodi wa Shanta Mining Company Limited George Kondela amesema mgodi umezungukwa na vijiji vitano na kubainisha uwepo wa mahusiano mazuri na jamii yao hasa kwa kutatua changamoto zinazowakabili, huku akisema asilimia kubwa ya wafanyakazi wa mgodi huo ni wazawa watupu.
Sisi kama Shanta tumezungukwa na vijiji vitano ambao ni wadau wetu na tunaishi nao vizuri. Kuna miradi mbalimbali ambayo tayari tumeshaitekeleza kwa hawa wanavijiji wanaotuzunguka, na mahusiano kwa ujumla ni mazuri na hii jamii inayotuzunguka. Pale ambapo tunapata changamoto, basi kwa kutumia viongozi wa vijiji na kwa miongozo ya wizara, hasa kupitia ofisi ya RMO, tumekuwa tukiyatatua matatizo haya bila kuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo kwa sisi kama Shanta, kama ulivyotuona hapa, sisi ni wazawa 100% na ndo tunaouendesha huu mgodi toka ujenzi wake mpaka sasa hivi tuko kwenye operation. Ni wazawa hawa hawa ambao tunaendesha huu mgodi. Kwa hiyo tunajivunia sana hilo na tunategemea pengine tutazalisha wataalamu ambao pengine wataenda kwenye migodi mingine wakafanya kitu kama hiki ambacho wameweza kukifanya hapa Shanta.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.